Ya ustawishaji wa vyama vya ushirika inaweka taratibu za kisheria za kuunga mkono vyama vya akiba na mikopo ili kuhakikisha usalama wa akiba za wateja. Hazina ya akiba za wateja inaanzishwa ili kulinda hisia zao endapo vyama vyao vya ushirika vitaporomoka.
And now it is my singular pleasure to declare ALT 50 celebration officially open.
Chama cha akiba na mikopo cha Ardhi kilikuwa kikisherehekea miaka 50 tangu kianzishwe katika taasisi ya utayarishaji wa mitaala ya masomo KICD. Kamishna wa maendeleo ya vyama vya ushirika David Obonyo alikariri kwamba juhudi za pamoja za wadau zimesaidia kulainisha shughuli za vyama vya ushirika humu nchini.
In order to continue strengthening the SACCO subsector and safeguard members' funds, the department has put in place quite an elaborate initiatives, among others, to support the growth and development of the SACCO in the country. And I wish to assure you that your funds are safe.
Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Ardhi Jonathan Cheruiyot alisema chama hicho kimepiga hatua kubwa tangu kianzishwe miaka 50 iliyopita licha ya changamoto za janga la COVID-19.
As we celebrate this memorable occasion, let us all remain keen as we move in this society forward in the next centurial phase, and evaluating the current strategic and business plans to ensure their success. Review and continuously upgrade the current ICT system so as to cope up with environmental challenges.
Our vision for the future is to create value for our members every day. We want long-term relationships, not just membership accounts. We want to provide always an exciting experience.
Chama hicho kimeanzisha huduma za kutoa mikopo kupitia kwa rununu huku kikifanya mipango ya kutoa huduma za kifedha za bei nafuu kwa wanachama wake.
So I want to encourage everybody who is a member of Ardhi to follow our footsteps.
The SACCO has been our financial pillar. We have been able to do a lot with the SACCO. And we've been able to build, we've been able to own homes and land. We've also been able to educate our children. And I think
Bentroy Njue, Dira ya Magwiji.